Kwa leo nafikiri haya yanaweza yakawa yanatosha, lakini tutaendelea kuwakumbusha wadau wetu kuhusiana na mradi huu na malengo yake, madhumuni yake, ili tuweze kufikia sehemu ambayo tunaweza kuelewana. Lakini zaidi sana nimependa ulikuwa unasema hatulazimishi. Kama ambavyo hatulazimishi wadada kuja kwa ajili ya kwenda kufanya kazi, ndivyo ambavyo pia hatulazimishi waajiri.
Yes.
Kama wanaona sisi tumeweka masharti magumu, kwa sababu kuna wengine wanasema tunawatetea sana. Yes, tunawatetea kwa sababu mi najua kama huyu dada asingekuwa na watu ambao wanaweza kumtetea, angefanyishwa hizo kazi za 70,000 kwa sababu yuko desperate.
Wapo ambao wanafanishwa na walipwi. Wadada wangapi wamekuja hapa wanalalamika hawajalipwa, wamefanyishwa kazi mwaka mmoja, wengine sita.
Yes, wengi wako desperate. Kwa hiyo mi nataka niwaambie kabisa waajiri kwamba ni kweli tuko hapa kuwatetea wadada wa kazi. Kama unaona service yetu haiko rafiki na wewe, hatulazimishi. Hatulazimishi. Tungependa watu ambao ni wana understand, wana utu, wako tayari. Sio kwa 100,000 unataka kumuua mtoto wa mtu, unataka kumtoa damu, unataka kumfanyisha kazi ambazo we mwenyewe huwezi kuzifanya hata robo yake. Hao watu tusingependa kufanya nao kazi. Kwa hiyo tunaomba sana hilo lieleweke hivyo. Tunawakaribisha sana kwenye mradi wetu wa Wadada Center ambao huduma yake unapolipa ofisi yetu, unalipa service yetu sisi kuweza kuicreate hii huduma ambayo iko hapa full time. Anytime unapiga simu unaweza kuaccess kupata dada ambao tumekaa nao, tumewafanyia orientation ya kazi zao za nyumbani. Hiyo service ndio unayolipa Wadada Center. Lakini unapokwenda na dada kumlipa mshahara wa 100,000, unalipia service yake ya kufanya kazi nyumbani kwako, na sivyo kama ambavyo mnataka kuweka kwamba kuna watu wanauzwa. Hakuna mtu anauza watu, ni huduma. Huduma ambayo sisi tuko hapa full time tunafanya. Tuko na watu ambao mkipiga simu wanapokea simu. Wale ni watu ambao wanategemea hii kazi, huduma ambao wanatoa. Mtu kakaa pale anapokea simu zenu. Sasa atapokea hizo simu bure? Yuko hapo kusubiria upige simu ulizie dada akuambie utaratibu kwa mwezi mzima, kila siku kila siku. Unataka huyo mtu afanye hiyo kazi bure? Kwa hiyo jamani, tujaribu kuwa waelewa. Na mwisho kabisa, hatulazimishi. Umeona utaratibu wetu sio rafiki, uache, tafuta utaratibu rafiki sehemu nyingine. Karibuni sana, tunawapenda, kazi iendelee.
Na
Wadada Center.